Huku ameinamisha uso wake uliojaa huzuni. Kwa mbali aliona machozi yalikuwa yanamlengalenga mamake machoni. Mamake alijaribu kuyaficha machozi hayo, lakini yalikataa kufichika. Yalianza kumtiririka njia nne nne, naye akawa anayapanguza kwa leso aliyokuwa amejifunga kiunoni. Elina alitaka kusema jambo ila ulimi wake ulisita. Aliyarudia maneno ya mama yake akilini mwake kana kwamba alitaka kuyaelewa vyema zaidi. Mwanangu, Elina alisikia sauti ya mama yake tena. Usiyakaidi maneno tuliyoambiwa. Si kwamba hatutaki uendelee na masomo yako, lakini unavyo hali yetu wazee wako ndiyo hiyo. Tumejikuta tukipata kukamilisha masomo yako ya kiwango hiki. Sitamudu kulipia mahitaji ya kujiunga na hiyo shule ya bweni yanayotaka ujiunge nayo. Linalobaki ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote ambayo ametujalia. Elina alimkazia mama yake macho yenye haya. Hakujua amwambie nini. Mama yake kuamua kuridhia ombi la shangazi yake. Dina mwenyewe alikuwa amefanya vyema katika tathmini ya gredi ya sita. Alikuwa na matumaini ya kujiunga na shule ya upili. Sasa haya yalikuwa yanaelekea kuwa ndoto ambayo isiyoweza kutabirika. Mama, ninachelea kuwakosea heshima nyinyi wazee wangu, ila nashangaa vipi shangazi anataka kunitoa huku nyumbani. Kwa nini anataka kuniingiza kwenye ajira? Mtoto mdogo kama mimi, hata ubwabwa wa shingo haungenitoka. Hata kama ni ajira, kwa nini asisubiri mimi mwenyewe nijichagulie baada ya kufikia umri wa kufanya kazi za ajira? Elina alimuuliza mama yake huku machozi yakimlengalenga machoni. Mama mtu alimtumbulia macho mwanawe tu, hakutoa kauli yoyote. Alikuwa amewaza na kuwazua kuhusu suala hili tangu wiki yake. Dina alipokuja kwake na kumwomba amruhusu Elina asafiri naye kwenda mji wa matarajio. Kama alivyodai Dina, mji huo ulikuwa na nafasi tele, hasa kwa vijana wenye akili inayoshika mambo kama sumaku. Ombi la Dina lilikuwa kwamba familia ya Elina imruhusu aende naye mjini. Alidai kwamba rafiki yake wa dhati aliyeishi kuwa na mdomo kutoka nyumbani kwake alihitaji msichana mchanga kama Elina. Rafiki huyo, kama alivyodai Dina, alikuwa ameahidi kwamba angemsaidia Elina kuweka akiba ya pesa ambazo angekuwa akimlipa. Aliahidi kwamba ikiwa Elina angekuwa na hamu ya kujiendeleza kielimu, angemruhusu kujiunga na shule ya kutwa hapo hapo kwenye mtaa wao. Mwanzoni, Bi Makali alipinga rai ya rafiki yake kwa jina Makuta. Alikuwa amesikia visa vya watoto wengi waliotolewa nyumbani wakiahidiwa maisha bora na hatimaye kuingizwa kwenye matendo yasiyotakiwa na gharama. Hata hivyo, Dina hakufa moyo. Wifi, alisema Dina, ninaelewa fika hofu yako. Hata hivyo, itabidi tulifanye hili mimi na wewe. Hii ni nafasi ambayo hatujailipia wala kuiangukia. Mwenyewe umekuwa ukigharamikia gharama ya elimu ya watoto hawa. Unasema kwamba hata karo ya chuo kikuu ya hawa wavulana wawili inawashinda. Kuna haja gani kutupa nafasi kubwa hivi? Elina si mbichi jinsi unavyodhania. Huo mwaka mmoja aliokaa nyumbani alipokuwa akiuguza mguu wake mgonjwa ulimfanya akamilishe haya masomo akiwa na umri mrefu kiasi kuliko wenzake. Hata angekuwa na umri sawa na wenzake, isingedhuru. Mji wa matarajio umejaa vijana wengi wa rika lake. Wengi wanaomba mitaani, wengine wanafanya kazi katika majumba ya watu. Afadhali huyu wetu atatumia stadi alizojifunza shuleni kuuza kwenye duka hili. Hiyo ni kazi yenye hadhi. Kazi gani hiyo yenye hadhi? Kuna jambo jingine lenye staha zaidi kuliko elimu ya vijana? Aliuliza Bi Makali kwa masikitiko makubwa. Wifi, sijasema kwamba huu ndio mwisho wa elimu ya shuleni kwa Elina. Ni ajira ya muda. Kama jino la pembe, Elina atawasaidia kupunguza uhitaji huku akijiwekea akiba. Najua unamwogopa binamu yangu. Nilizungumza naye, ameyaridhia haya. Mwenyewe amesema atakuja kushauriana na wewe zaidi. Bi Makali alitikisa kichwa. Kimya kirefu kilitawala. Kimya hiki
Kimya hiki kilifanya roho ya Dina kwenda mbio.
Hakujua angemwambia nini mama ambaye alikuwa amempa basi iwapo Bi Makali angekataa ombi lake. Alikuwa tayari amepokea sehemu ya malipo kwa kazi hii. Hakujua jinsi angevunja ahadi.
Hatimaye Bi Makali alishusha pumzi nzito na kusema maneno ambayo yalibadilisha mkondo wa maisha ya Elina. Uonavyo, mtoto wangu ni mchanga mno. Hata sijui kwa nini baba yake akaridhia hayo. Mwenyewe ana kiu ya elimu. Hata hivyo, lisilobudi hutendwa. Nitakuruhusu umchukue binti yangu, ila naomba uniahidi jambo moja tu, alisema Bi Makali na kukatiza ghafla usemi wake. Lipi hilo, wifi? Liseme tu, tutakutimizia, Dina alisema huku akitabasamu. Tafadhali nitunzie mwanangu. Mwanangu akifikwa na shari yoyote, jua kwamba hukumu ni kwako, alisema Bi Makali huku akiachilia machozi yamtiririke yatakavyo mashavuni mwake. Wakati wote huo, Elina alikuwa ameketi kwenye kochi huku akiyasikiliza maneno ya mama na shangazi yake kana kwamba anawasikiliza wahusika kwenye filamu ya nane katika runinga au mtandao wa YouTube. Alikuwa amesoma kuhusu vitendo kama hivi kwenye vitabu. Alikuwa amewahurumia vijana waliokuwa wakipitia haya. Sasa alijionea kama mmoja wa wahusika hao. Alitaka kuwakumbusha waja hawa kuhusu dhuluma ambayo walikuwa wanamtendea. Moyo ulimsukuma kumwambia chifu wao. Akili ilimtuma kumwambia mwalimu mkuu wa shule ya msingi. Hata hivyo, adabu yake ya miaka yote hii ilimkumbusha kwamba alihitaji kulitatua tatizo hilo kwa mbinu zaidi. Sitaki kumtia mama yangu kwenye mashaka. Ikiwa kweli baba amekubaliana na wazo la shangazi, japo kwa kweli sina hakika, hata mama yangu akipinga vipi, zitakuwa juhudi za mfamano. Nitaandamana na shangazi hadi huko anakosema tunaenda. Tutakapofika huko, nitajiamulia kuhusu mustakabali wa maisha yangu, Elina alijisemea. Elina hakujua alikuwa ameketi kwenye kochi hilo kwa muda gani, lakini alishtukia amebebwa na usingizi mzito. Mama yake alipigwa na butwaa kumwona Elina akilala majira ya jua la usiku. Elina hakuwa na hulka kama hii. Alitaka Elina aende kulala kwenye chumba chake, lakini Dina akamwashiria asimame. Bila shaka kuna mambo ambayo Dina alitaka wazungumze faraghani. Elina aliwapa faragha yenyewe bila kuhitaji kuondoka humo sebuleni. Baada ya muda, Elina aligutuka kutoka usingizini. Alimkuta mama yake hapo hapo sebuleni. Shangazi yake alikuwa ameshaondoka. Elina alijaribu kuishawishi akili yake ikumbuke aliyokuwa ameyaona usingizini, lakini alikataa katakata. Hata hivyo, aliweza kuikumbuka sauti ya shangazi yake. Ndivyo hivyo, wifi, ujira wenyewe si mbaya. Kumbuka Elina hana hata kitambulisho. Nimemwahidi mwajiriwa wake kwamba mimi ndiye dhamana. Dina alisema kauli hizo polepole na kwamba alitaka kuona athari zake kwa Bi Makali. Hayo ya ujira tusiyazungumzie. Huoni tunamnyima mtoto huyu mengi? Bi Makali aliuliza. Dina alitikisa kichwa, akataka kukata tamaa, lakini alikumbuka jambo fulani. Aliingiza mikono kwenye mkoba wake na kutoa noti kadhaa. Wifi, chukua hizi, zitakufaa kwa mwezi mmoja au miwili kabla ya Elina kupata ujira wake wa kwanza. Kumbuka kwamba hiyo si sehemu ya ujira. Mtayarishe Elina. Wiki ijayo nitakuja kumchukua, nikamnunulie nguo na kumtimizia mahitaji mengine. Naona amenyoa nywele, atahitaji huduma ya msusi, ila akifika huko itabidi ajizuie kuziacha nywele zake zikue. Pia kumbuka tulivyosema, hii ni siri kubwa, hatutaki vitimbi vya polisi. Najua chifu ana macho ya kupanga, lakini atashuka vipi na mtoto mwenyewe ni wangu? Dina alisema kabla ya kumwaga wifi wake.